Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa B24 Online TV popote pale unapotazama ulimwenguni, tupo katika viwanja vya Bunju A ndani ya wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, leo siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, siku ya Jumatatu. Kwa mara ya mwanzo historia imeandikwa katika viwanja hivi vya shule ya msingi Bunju A. Langu jina naitwa Mubarak Christopher Kunkuti Thomas na Njonjo, ndugu jamaa karibu upenda kuniita Wakuzabuka. Tutakuwa pamoja tukuhabarisha, tuko na watu hawa waliohudhuria katika muhadhara huu tangu siku ya kwanza mpaka sasa. Tuko na wazee kama unavyoona, tuko na wakina mama kama unavyoona, tuko na mama yetu hapa na yeye pia katika wahudhuriaji, lakini tuko na vijana mbalimbali ambao wote walikuwa wanahudhuria. Hawa ni katika wachache ndani ya wengi ambao walikuwa wakifika maeneo haya, na tunaomba tukusogezee taarifa kwa ukaribu kabisa. Mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Msangi.
Unaitwa ni Ramadhani Msangi.
Ramadhani Msangi.
Mzee wetu, unaweza ukatueleza labda kuna faida gani umepata katika kuhudhuria kwako katika muhadhara huu?
Faida ni nzuri sana, ni faida ni nzuri hapo hapo ni mafanikio ni mazuri zaidi mpaka kila mtu anaelewa.
Labda unamzungumziaje kijana Sheikh Sharifu Firdausi katika yale aliyofanya katika viwanja hivi?
Ni maelezo mazuri aliongea mpaka kila mtu ameyasikia.
Naam, unawaambiaje watazamaji ambao wanaendelea kutazama hapa kutoka B24 Online TV?
Yote aliongea hapa yote ni mazuri, yanafurahisha.
Mashaallah, tusemeni mashaallah. Ni mzee wetu Ramadhani Msangi kama alivyotoa ushuhuda, lakini pembeni hapa kama unavyomwona mwamba mzee wangu yuko hapa, naye pia ni mmoja katika wahudhuriaji wakubwa waliohudhuria katika kongamano hili. Labda jako jina unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Chanzi kwenye mwenye mkuu wa Chanzi.
Chande bin Mwenye Mkuu.
Chanzi.
Nani?
Chanzi.
Chanzi bin Mwenye Mkuu. Chanzi bin Mwenye Mkuu. Huyu mzee wangu, wewe ni mkazi wa maeneo gani hapa Bunju?
Hapa hapa Bunju hapa.
Ni hapa Bunju hii. Huyu ni mkazi wa Bunju hii. Unauelezeaje mkutano huu tangu mwanzo mpaka sasa?
Mkutano umeenda vizuri sana, tumefurahi, mawaidha tumepata dawa. Tunafurahi.
Lakini unaonaje kuna watu wameiona nuru, wameingia katika Uislamu kama vile ambavyo adhara inaendelea kutuaga. Labda unawaambiaje na hawa walioingia, waliojiunga katika Uislamu?
Mwenyezi Mungu awazidishie kheri, awape maisha marefu, waendelee katika Uislamu, wasitoke.
Mashaallah, mzee anawaombea dua. Na mimi nikuombe mzee wangu, ukirudi nyumbani basi endelea kutazama B24, yani B24 Online TV, ili uendelee kupata habari mbalimbali mbali na hizi Bunju na za maeneo mbalimbali tutaendelea kukuletea.
Asante sana.
Shukrani sana kutoka Bunju, lakini tunao kina mama hapa. Kunao kina mama. Mama, hebu karibu hapa kidogo, dada yangu hapa. Ni jina lako ni nani?
Hamida.
Abi Hamida, una siku ngapi tangu uhudhurie katika viwanja hivi vya Bunju?
Kama wiki mbili hivi.
Kama wiki mbili tangu ambapo imeanza. Labda unaweza ukasemaje, mtoto wako alikuwa akisumbuliwa na nini? Labda
Hapa tuliambiwa tufumbe macho, kuna dua ilikuwa inasomwa, alafu ufumbue macho, utakachokiona ndio hicho hicho.
ndio
Sasa mimi nimekuta mwanga mwekundu kwenye paji la uso la mwanangu,
mwanga mwekundu kwenye paji la uso la mwanao. Labda Sheikh Sharifu baada ya kumuona akasemaje?
kaniambia nisogee hapa, atakuja kumsomea dua.
Sheikh Sharifu atakuja kumfanyia jua. Ni machache katika mengi yalikuwa yakipatikana katika viwanja hivi. Kuna watu wamefungukiwa, kuna watu wamefanikiwa na mambo mbalimbali ambayo yamejiri katika viwanja hivi vya Bunju hii, kama dada alivyotoa ushuhuda wake, yani kaeleza ni namna gani kile alichonufaika nacho kupitia katika dua mbalimbali zilizokuwa zikiendelea. Asante sana dada, na karibu sana na sana. Lakini tunayo hapa bi mkubwa naye kama unavyomwona mama yetu hapa yuko hapa, naye pia anaweza akatueleza jina lake. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Sauda Salim.
Bi Sauda Salimu, ni siku yako ngapi kuhudhuria katika viwanja hivi?
Ni siku yangu ya kwanza.
Ni siku yako ya kwanza. Labda leo baada ya kuhudhuria kuna chochote labda umeweza kukipata au umenufaika nacho?
Nimenufaika kwa sababu dua ni nzuri, tumeitikia dua vizuri tu na shehe watu tumemwelewa vizuri.
Naam. Naam. Mashaallah, kwa hiyo umepata faraja kubwa. Unamwambiaje kijana wako Sheikh Sharifu Firdausi, wewe kama bibi na mzazi kwake?
Namwambia aendelee na taratibu hizi za dua kwa sababu watu tunaumwa, tuna matatizo mbalimbali.
Naam.
Kwa hiyo utakapokuwa unahudhuria dua kama hizi zitatusaidia sana katika maisha yetu, kutatua matatizo yetu. Kama mimi hapa ninaumwa, nimekuja kwa sababu mjukuu wangu amehudhuria tangu mwanzo.
Naam.
Yaani akanishawishi.
Akakushawishi.
Leo akaniambia wanafunga, lakini nilikuwa naumwa, nilikuwa sijisikii vizuri. Leo nimesema hata iweje nitachukua bajaji nitakuja hapa kusikiliza mawaidha na kuhudhuria dua. Nashukuru sana.
Shukran sana. Ni bibi kama ulivyomsikia akitoa ushuhuda wake, lakini nami nikukaribisha bibi katika kituo cha Sheikh Sharif Firdausi kilichopo pale Kongowe Mbagala, Kongowe pale kwa Mkorea. Kila siku ya Alhamisi na kila siku ya Jumapili huwa anafanya dua kwa watu wote. Alhamisi anafanya kuanzia saa 8 na kuendelea, lakini siku ya Jumapili Sheikh Sharif Firdausi anafanya dua kuanzia majira ya asubuhi saa 1 mpaka saa 8 za mchana. Kwa hiyo na mimi nikukaribishe sana bibi yangu uweze kuhudhuria kwa rehema za Mungu katika kituo cha Sheikh Sharifu insha Allah.
Inshallah nitahudhuria kwa sababu bado matatizo yangu hayajaisha.
Shukran sana. Tuko bado katika viwanja hivi vya Bunju A katika wakati huu na muda huu, lakini tunao wakina mama mbalimbali hapa, kina baba mbalimbali ambao wanatamani kutoa ushuhuda kupitia B24 Online TV. Na binti hapa, huyu ni mwanafunzi huyu. Wewe ni mwanafunzi wa shule gani?
Shule ya sekondari Mianzini.
Shule ya sekondari Mianzini. Jina lako nani?
Munira Amani.
Jamira?
Munira Amani.
Naam?
Munira Amani.
Monira Amani kutoka shule ya sekondari Mianzini. We unaishi maeneo gani hapa? Unaishi maeneo gani?
Mianzini hapo.
Sheikh Sharifu kama unavyoona anagombaniwa. Hii ni Bunju A hapa unavyomuona Sheikh Sharifu, kijana huyu anagombaniwa kama unavyomuona hapa. Watu baada ya kufanya dua, watu hawatamani kijana Sheikh Sharifu ondoke. Sheikh Sharifu akiwapa mikono namna hii, Sheikh Sharifu anawapa mikono kama unavyoona hapo, watu ni wengi kwa kweli. Kijana kama unavyomuona kijana Sheikh Sharifu anagombaniwa, vijana watu wanataka mpaka kuvunja gari la kijana Sheikh Sharifu. Kama unavyoiona hii yote ni mahaba, upendo wa kijana Sheikh Sharifu. Hii ni kutoka hapa katika viwanja vya shule ya msingi Bunju A. Kwa kweli wakazi wa Bunju A kama unavyoona ni mashaallah, ni mashaallah. Watu ni wengi kama unavyoona, ni kama nyuki, na wote wanatamani wapeane mikono na kijana Sheikh Sharifu. Hao wote wanatamani, bado wana kiu na hamu na shauku ya kuendelea kupata dua za kijana Sheikh Sharifu. Labda kwa uchache nikwambieni, kijana Sheikh Sharifu kupitia television yetu ya online TV ya B24, kijana Sheikh Sharifu anapatikana pale Mbagala Kongowe, Mbagala kwa Mkorea. Unaweza ukapata hivyo, ndio kwenye kituo chake nguri cha dua cha kijana Sheikh Sharifu. Takbir! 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 Firdaus Al-Qadri ni kijana ambaye kwa sasa hivi ndio kijana ametrendi mno katika masuala mazima ya dua, nasaha pamoja na mawaidha mbalimbali, akishirikiana na mashehe nguri kabisa kama unavyoona. Tunaye hapa kijana hapa, unaitwa nani bwana?
Alfa Ramadhani.
Kijana Alfan Ramadhani, wewe unatokea wapi?
Natokea Bunju.
Hebu angalia kamera yetu, unatokea wapi?
Bunju.
Bunju iko A na B, Bunju gani?
Bunju B.
Bunju B. Nini hasa kilichokugusa mpaka kuja katika viwanja hivi?
Yaani nimeguswa, ni shehe wangu kapatia nini elimu kubwa, Mwenyezi Mungu anatusaidia.
Ndio.
Tumshukuru sana, kawasaidia kina mama.
Naam.
Mwenyezi Mungu amwandikie fungu lake katika aishi kwenye pepo ya Firdaus. Mwenyezi Mungu amjengee.
Amina, amina, amina. Labda unawaelezaje hao watu waliokuja katika dua, lakini pia unazungumziaje mkutano huu kiujumla katika siku zote mpaka hii siku ya leo?
Yaani umeenda salama, alhamdulillah rabbil alamin. Na kama ana shida, kama ana ofisi yake si Mbagala huko akutane naye wote yani. Takbir.
Takbir! Takbir! Habari hizi ni habari njema kabisa kutoka Bunju A hapa ndani ya viwanja hivi vya shule msingi Bunju A. B24 Online TV inaendelea kuhabarisha na kukupa habari kemkem na matukio mbalimbali yaliyojiri katika viwanja hivi. Tunaye hapa binti mtoto huyu kama unavyomuona, mashaallah. Unaitwa nani wewe?
Asha
Unaitwa Asha. Asha binti nani?
Ayubu.
Binti Ayubu. Asha binti Ayub yuko hapa, labda naweza nikamuuliza nini hasa kilichokuvutia wewe mpaka kufika katika viwanja hivi? Mashaallah, jamani, Asha naona aibu. Allahu akbar, takbir! Nini hasa kilichokupelekea mpaka ukafika katika viwanja hivi?
Jamani,
Ufahamu, umekuja tu. Umekuja na nani wewe? Basi tunaye hapa mama kama unavyomuona. B24 inaendelea kuachia matukio mbalimbali. Hao wote wanatusukuma, hao wote wanatusukuma ni kwa sababu wote wanataka kuingia katika gari ya kijana Sheikh Sharif. Kwa hiyo wanatupa heka heka na taharuki za hapa na pale. Mama, unaitwa nani jina lako?
Naitwa Mariamu Ali,
Mariamu Ali, wewe ni mwenyeji wa wapi hapa?
wapo hapa Bunju.
Bunju A. Ndio bwana, unauzungumziaje huu mkutano kijana Sheikh Sharif?
Mkutano mzuri kwanza, mimi mwenyewe kwa najisikia vibaya sana, na kabla hajaja Sheikh Sharif nilikuwa silali, nikilala na hema hivi.
Ndio. Ndio.
Siku akanishika kichwa akaninyusha na maji, nimeenda kulala usingizi mzuri mpaka leo nalala vizuri.
Ndio. Ndio. Mashaallah. Sasa labda unazungumziaje habari ya kijana huyu na ujio wake kijana Sheikh Sharifu, labda unampa usia gani kijana Sheikh Sharifu kama kijana wako?
Yaani nampa usia, yani aendelee hivi hivi kutusaidia.
Mashaallah.
Tena Mungu yani amuweke miaka kwa miaka.
Amina. Amina, amina. Takbir. Takbir. Basi kwa pamoja na watazamaji wengine wa B24 ambao wengine hawakupata bahati ya kuweza kuhudhuria katika hivi, kama ilivyo pembeni hapa ninaye mama mwingine. Jina lako ni nani mama?
Naitwa Aisha Salum.
Aisha. Na huyu Aisha jamani, takbir. Bi Aisha, ulivutiwa na nini hasa mpaka kufika katika viwanja vya Bunju A?
Nilivutiwa na haswa yale maji alosha Sheikh Sharifu.
Aliyotoa nani? Mashaallah, tuseme ni mashaallah. Maji ya Sheikh Sharifu yana nini?
Maji ya Sheikh Sharifu yana maujiza kwa kweli.
Ndio.
Nilivyoyaombea yale maji ambayo nilomtunukia haswa mwenyewe iko Goba, lakini habari aliipata.
Ndio. Mashaallah. Sema ni mashaallah. Kwa hivyo unataka kutuambia maji ya kijana Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri ni maji gumzo sana.
Hayana maskhara, hayana maskhara kabisa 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 kabisa.
Ni maji ambayo hayana masiala. Umefungukiwa kupitia maji ya kijana Sheikh Sharifu. Tuseme ni mashaallah.
Mashaallah,
Unawaambiaje watu ambao wanabeza maji haya yanayotolewa na Sheikh Sharifu Firdaus?
wanakosa raha kabisa, wanakosa raha.
Wanakosa? Mnakosa raha. Bi Aisha anasema mnakosa raha kwa kukosa maji kutoka kwa kijana Sheikh Sharifu. Ni maji ambayo yametrendi, ni maji ambayo yamekuwa gumzo katika viwanja vya shule ya msingi Bunju A, maji ambayo yametolewa na kijana Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri maarufu anapenda kujiita Daktari kutoka Bunju A. Bado tunaendelea kupa vitu mbalimbali. Tunaye kijana hapa ana lemba kubwa la kiwarii, ana lemba kubwa la kisharifu. Jina lako unaitwa nani bwana?
Naitwa Musa Sadiki Kiu.
Unaitwa Musa Sadiki.
Musa Sadiki Kiu.
Wewe nini kilichokufanya ukasadikisha na ukawepo katika viwanja hivi?
Mimi hudhuria hapa kuja tu kuomba dua nifanyiwe katika maisha yangu na mimi pia katika masomo yangu, hivyo tu.
Je, dua wewe ulishiriki hapa iliombwa na nani?
Naam.
Dua iliombwa na nani?
Iliomba na Sheikh Sharif.
Shamla shamla unazoiona hizi, kama unaona shamla shamla hizi, watu wanaomba huruma, bado wanataka dawa kutoka kwa Sheikh Sharifu. Unaona anamuomba baba, anaonea huruma vijana hawa, wanataka waonee huruma na kijana Sheikh Sharif Firdausi. Haya yote ni katika matukio ya treni kifupi au kikubwa katika viwanja hivi. Watu hao wote unavyoona bado wanatamani, wana shauku, wana hamu na hamu ya kutaka kuhakikisha kijana Sheikh Sharifu ateremke katika gari yake ili aweze kufanya dua. Hawataki kwenda kwenye majumba yao, yani wameweka mgomo, wanataka kijana Sheikh Sharifu aweze kuteremka, ateremke katika gari ili awafanyie dua. Maana yake bado wana huchu, wana hamu na shauku kubwa ya dua ya kijana Sheikh Sharifu. Mimi nakwambia haya ni katika baadhi ya matukio nguri muhimu yaliyotrendi katika viwanja hivi vya Bunju Hei. Na kwa taarifa hizi, langu jina naitwa Mubarak Christopher Kumputi na Njonjo. Ndugu jamaa, karibu upende kuniita Wakuzabuka. Uko pamoja kupitia B24 Online TV inayokuletea matukio makubwa kabisa. Usisahau.